Wabunge wa Marekani wamegawanyika kutokana na misimamo ya vyama vyao baada ya mwendesha mashtaka maalum Robert Mueller kuzungumza kwa mara ya kwanza na kueleza bayana matokeo ya uchunguzi wake kuhusiana na Russia kuingilia kati uchaguzi wa Marekani. Wademokrati wamepata nguvu ya kuendelea na uchunguzi huku wa Republican pamoja na Rais Trump wakisisitiza kwamba hapakuwepo na ushahidi wa kutosha na hivyo rais hana hatia, na msimamo wao ni kwamba kesi imekwisha. Abdushakur Aboud ana ripoti kamili.
Wachambuzi wa masuala ya kisiasa hapa Marekani wanasema mvutano huu kwa upande mmoja unatokana na ni nani wa kuaminiwa, na pili, matokeo yake yataathiri vipi uchaguzi wa mwaka 2020. Je, Wademokrat wakimfungulia mashtaka rais itamsaidia rais kushinda au kushindwa katika uchaguzi huo, kwa vile wafuasi wake wataichukulia kwamba anaonewa, au ukweli utadhihirika na itaonekana kuna kosa la uhalifu limetendeka? Hilo kwa hakika ndilo lilionekana kwamba mwendesha mashtaka alitaka kueleza bayana kuhusiana na matokeo ya uchaguzi wao, na hasa akikinzana na kile Trump na utawala wake unavyochukulia kwamba uchunguzi umemsafisha rais kwa kutotenda kosa la uhalifu wala kushirikiana na Russia kuingilia kati uchaguzi wa mwaka 2016.
Good morning, everyone, and thank you for being here. 2 years ago, you just heard that they broke into the office of one of my personal attorneys.
Mueller amesema kutokana na kanuni za Wizara ya Sheria, rais aliye madarakani hawezi kushtakiwa kwa kosa la uhalifu na ni kinyume cha katiba, na hivyo hawakushughulikia swala hilo.
Being here. 2 years ago, every defendant is presumed innocent unless, if we had had confidence that the president clearly did not commit a crime, we would have said so.
Lakini anasisitiza kwamba
Ikiwa tulikuwa na uhakika kabisa kwamba rais hakutenda uhalifu wowote, sisi tungelisema hivyo, lakini hatukusema hivyo na hatukuchukua uamuzi ikiwa rais alitenda uhalifu au la.
Did not, however, make a determination as to whether the president did commit a crime.
hawakuwa na ushahidi wa kutosha kuamua kwamba kulikuwa na njama ya wazi kati ya kampeni ya Trump na Russia, lakini anasema kuna vitendo vingi ambavyo pande zote mbili ziliwasiliana na kuna ushahidi wa kuthibitisha Russia iliingia kati uchaguzi wa mwaka 2016. Mueller anasisitiza kwamba ofisi yake haikuweza kumfungulia mashtaka rais aliye madarakani, lakini katiba ya nchi inaeleza kwamba kuna utaratibu ambao bunge linabidi kufuata kuchukua hatua hiyo. Hivyo basi Mueller anaonekana kutupia mpira bunge kuchukua uamuzi. Hapo ndipo Wademokrat wamepata nguvu, na spika wa baraza la wawakilishi Nancy Pelosi anasema maelezo yake ni bayana kwamba kuna mashambulizi yaliyofanywa na Russia dhidi ya demokrasia ya Marekani.
We will take to the Congress and to the courts as we go forward, as we investigate and litigate. Number one, I understand, is the For the People Act of 2019, voting rights and ethics. I said that we are on a path that we would hope that if it is justified to impeachment, that it would be clear to the Senate as well.
Ninasema tuko katika njia ambayo ikiwa inadhihirikia kisheria kuweza kumfungulia mashtaka rais, basi itabidi baraza la seneti likubaliane na mwelekeo huo, na njia hii tutafata ukweli wa mambo.
The decision as to go down this path will be determined by the facts and where they take us.
Hadi hivi sasa Pelosi amekataa kuanza utaratibu wa kumfungulia mashtaka rais bila ya kuwa na hakika kwamba baraza la Senate litakubaliana na uchunguzi huo na hivyo kuweza kumwondoa rais madarakani.
Why don't we just settle it? Grow up. Take responsibility.
Lakini sasa anakabiliwa na kishinikizo kikubwa zaidi kutokana na matamshi hayo ya Mueller ambayo wachambuzi wengi na wanasiasa wanasema ni ya kuaminika kuliko maelezo yaliyotolewa na mwanasheria mkuu William Barr.
It would be unfair to justly accuse somebody of a crime because there can be no court resolution of the actual.
Na hiyo jana msemaji wa Ikulu Sarah Sanders alirudia tena matamshi hayo hayo alipozungumza na waandishi wa habari.
Means it goes to the next step in the process and they concluded that there was no obstruction. This is real simple and they considered He came to a
Alieleza bayana kabisa kwamba hakuna ushirikiano wala njama. Hakuweza kufanya uamuzi wa uhakika ikiwa kulikuwepo au hapakuwepo na njama ya kuzuia mkondo wa sheria kufanya kazi yake. Hivyo uamuzi uko mkononi mwa mwanasheria mkuu.
Na Trump mwenyewe kwenye ujumbe wa Twitter alisema kwa vile Mueller hana ushahidi wa kutosha kuthibitisha kosa, basi kulingana na sheria za Marekani mambo yamekwisha, kesi imefungwa. Abdushakur Aboud, Sauti ya Amerika, Washington.